Inavyoonekana haya maneno yana kweli ndani yake, kwa sababu unapoondoka nilimsikia mke wa jirani yangu akiongea akilalamika kuwa kwamba amefikaje chumbani kwangu. Na mimi vile vile sitoshi najiuliza amefikaje fikaje chumbani kwangu, ingawa sina mawasiliano naye vizuri.
Haya mambo sijui yataisha lini.
Wewe vipi?
Sasa mume wangu, si nimekuja tu tuongee aishi jamani.
Umerudi wapi?
Hivi kweli kwamba unashindwa kufikiria? Mimi kule mimi hata sijui nimefikaje. Mbona unakuwa kuna muda unielewi? Hebu nielewe basi, mimi hata nikienda nyumbani naenda kufanya nini? Ushanitumia vya kutosha, naenda kufanya nini mimi nyumbani kwetu?
Oh, sasa mambo yako ya ajabu, umesikia?
Hebu kuna muda kuwa kama mtu mzima basi.
Bibi we, msimamo wangu ndo ule ule. Haingii mtu humu ndani, nenda kwenu.
Kombo, najua una hasira, ila hata mimi najiuliza kwamba amefikaje mkeo kwangu. Hivyo basi nilikuwa naomba kutoka kwako, ningeomba msikize mkeo, huenda ana sababu ya kuweza kuelezea jinsi ilivyotokea.
Hebu tokeni bwana huko, msinichanganye akili hapa.
Usiogope, upo sehemu salama.
Sasa mimi nipo sehemu salama vipi wakati umeleta sehemu ambayo mimi sijui?
Nia na madhumuni ya mimi kukuleta hapa nikuja kukwambia mke wako hana kosa lolote na hatambui chochote kinachoendelea hapa ulimwenguni. Kuna viumbe wengi sana, ila sisi majini tumeumbwa, tumepewa nguvu nyingi na upeo mwingi kuwazidi nyinyi wanadamu. Ila kuna baadhi ya wanadamu wamepewa dhamana ya kuweza kutumiliki na kututumia vile wanavyotaka, na ndivyo kinachoendelea pale kwenu ni hicho.
Sasa nani anatugombanisha? Sasa basi tuambie na mimi nimjue hata kidogo na mimi nikamfurahishe, maana sio kweli. Anatugombanisha kila siku tu sisi tu, kila siku sisi.
Muda bado. Muda ukifika utamjua.
Basi rudisha hata nyumbani, maana nimemisi mke wangu huku. Huku mimi sipaelewi huku. Huku wapi kwani huku? Nirudishe bwana nyumbani bwana, mimi sitaki.
Fumba macho.
Vipi, umekuelewa?
Kikweli nimezungumza naye, lakini nahisi hajanielewa. Kwa sababu baada ya kuweza kumwambia kwamba msikize mkewe, aliingia ndani kwa hasira sana. Baada ya muda kidogo akatoka na kumchukua mkewe na kuingia ndani kwa haraka. Kwa hiyo sitambui yani jibu kamili la kukugea.
Kutoka kuna usalama kweli?
Sababu mwenyewe sifahamu kwa sababu ameniacha njia panda.
Hivi mke wangu, unaweza kuniambia ulifikaje chumbani kwa Voda?
Mimi mwenyewe hata sijui, nimejikuta tu niko.
Alafu unakumbuka siku tulivyoenda kwa mganga? Mlivyomuona tu yule mganga mkashtuka. Je, mnafahamiana naye?
Yule tunamfahamu tu kama mpaka rangi. Anakujaga hapa nyumbani.
Mpaka rangi. Na zile dawa alizotupa, una hakika kama ni za kweli au ni tapeli tu?
Hapana, sijajua.
Na wasiwasi. Nahisi bado dawa hatujapata. Kama tungepata dawa, haya matatizo angekuwa yashaisha. Inabidi tutafute suluhu ya hili swala.
Nilikuwa nakuhitaji muda mrefu. Unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Nilikuwa namalizia majukumu ulioniagiza.
Nimeanza kuwa na mashaka na wewe na wasiwasi unanigeuka.
Mume wangu, kuna nini? Mbona umekaa hapa saizi? Na ni usiku sasa.
Mke wangu, ni ndoto ambayo iliweza kunikatisha usingizi wangu.
Chozi gani?
Nimeota nikiwa sehemu za ajabu sana na nikisikia sauti ikiniita jina langu.
Najua unajiuliza kwa sababu gani upo eneo hili, ila mimi ni kiumbe niliyowapatia msaada, na kwa sasa nahitaji msaada kutoka kwenu. Nahitaji msaada kutoka kwenu.
Aha, ndo yale yale ya kila siku.
Ni mpaka nahisi kuchanganyikiwa sasa hivi sielewi.
Sasa usichanganyikiwe. Cha msingi saizi usiku tukalale, kutakucha asubuhi tujue cha kufanya.
Anyway, tuanze.
Kendi, nakuomba mara moja. Kwanza labda nitangulize samahani kwa haya mambo ambayo yametokea siku mbili tatu. Ila pia hata mimi sijui chumbani kwako nilifikaje, kwa sababu inaniwia vigumu mpaka sasa hivi, kila nikianza kufikiria inakuwa changamoto sana kujua chumbani kwako nilifikaje wakati nilikuwa nimelala chumbani kwako.
Usijali. Ila kiukweli hata mimi nilichukia sana. Lakini nimekuja kugundua kwamba wewe na mume wangu hamna makosa. Wakati mimi naelekea nyumbani, nilikutana na mtu wa ajabu. Na sijui, yani sijawahi kumuona mahali popote. Aliniambia matatizo yote yanayotokea hapa nyumbani. Akaniambia wewe na mume wangu hamna makosa.
Alafu pia kinachonishangaza zaidi, wewe unanishutumu mimi ni mchawi, si ndio? Siku ile tulivyoenda kwa mtaalamu, wewe yule mtaalamu alikwambia nini kunihusu mimi?
Sababu ya kitakachokutokea ni yule mwanamke mwenzio
Unasemaje mganga?
ndio anakufanyia yote haya. Nitakupa hiki kitu ukaweke uvungu wa kitanda.
Sawa.
Mbona hata mimi aliniambia?
Binti mrembo, afadhali umefika kwa Mkulungwa Mgonda TZ kwa kutatulia matatizo yako. Sasa nitakupa hii dawa yangu, kwa sababu yule mwanamke mwenzio ataka kufunga kizazi, kwa sababu anajua wewe na mume wako mnahitaji sana mtoto. Kwa hiyo nakupa hii dawa, ukifika utavaa wakati wa kulala. Sawa, umenielewa?
Yaani mbona kama sielewi hivi?
Hebu subiri kwanza. Huyo Mgonda sisi tunamfahamu kama mpaka rangi. Haya. Yeye na huu uganga, yani kaupataje pataje mpaka kuwa mganga?
Hata hilo swala mimi pia nalifikiriaga sana. Ndio maana hata siku ya kwanza tulivyomuona nilishtuka sana. Ila bado hatujapata chachu ya haya matatizo ambayo sisi tunakutana nayo. Hatujapata tiba, hatujapata chanzo na hatujui chimbuko ni lipi. Yaani kiukweli inabidi tutafute njia nyingine.
Aha. Mimi nahisi kuna kitu kwa upande wake.
Kama hicho kitu kipo basi kitakuja kujulikana tu. Ila nashukuru shoga yangu kama ameisha. Kikubwa tuishi tu kwa amani kama zamani basi.
Mimi sina hata neno. Niko safi kabisa. Haya, mimi niko zangu ndani.